Imeelezwa kuwa awali gharama hizo zilipandishwa ili wananchi waweze kujiunga kwa wingi na mfuko wa bima ya afya, ambapo mpango huo hata hivyo ilielezwa kuwa haukufanikiwa kwa kipindi chote hicho. Wananchi walilazimika kutozwa shilingi 12,000 kwa wagonjwa nje, jambo ambalo wananchi walilazimika kupaza sauti zao juu ya gharama hizo.
Unalipa shilingi 12,000, alafu unakuta unaishia kwenye vipimo tu, dawa unaambiwa ujitegemee, unaandikiwa ukanunue. Kwa hiyo asilimia watu wengi walikuwa wanahama na hospitali ya wilaya wanaenda hospitali za zahanati.
Hata ukienda una bima yako ya afya, unaishia tu mapokezi, unaenda kwa daktari, unaambiwa nenda kwenye maduka ukanunue dawa. Wanajali pesa kuliko afya zetu.
Hivi karibuni mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga alifanya ziara yake ya siku 4 kukagua shughuli za maendeleo na kuongea na wananchi na kuelezwa changamoto hizo. Hata hivyo, mwenyekiti wa halmashauri hiyo ya Kiteto Abdallah Bundala mbele ya kikao cha baraza la madiwani anaeleza tozo hiyo inavyofanyika kisha kusitishwa na mkuu wa mkoa.
Tozo ya awali ilikuwa ni shilingi 12,000 unapokwenda kupata huduma pale. Lakini kwa kipindi kile inawekwa hii ilikuwa kama kichocheo watu waweze kuona namna ya kujiunga na ile bima ya afya ya jamii iliyoboreshwa ambayo ni shilingi 30,000. Mwananchi anatoa shilingi 12,000 kama kumuona daktari, gharama ambayo inaonekana kama ni kubwa, lakini baada ya hapo anaandikiwa tena huduma moja moja kwenda kuilipia. Kwa hiyo baada ya kuletwa hapa, sisi ambao tunasimamia halmashauri hii, na kwa kweli tukaona kwa sababu lengo la kwanza limefeli, tukaona kwa maelekezo yale mkuu wa mkoa ilikuwa ni jambo jema kuweza kufanya mabadiliko.
Kujadili baadhi ya yale mambo kwa ajili ya utekelezaji ambao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alielekeza, na kisha tupate taarifa kama kamati ya usalama kwa ajili ya usimamizi na kuhakikisha kwamba wananchi wanatekelezewa mambo hayo. Lakini kuna mengine hapo kwenye masuala ya maji na umeme. Mathalan pale Kipelesa, nadhani nilikuja kule, wale wananchi ni wazi kwamba lile tenki lilijengwa chini, inatakiwa lile tenki lipandishwe pale, hakuna kumung'unya maneno.
Kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Jafari Hamisi.